Uinjilisti mkubwa kuliko wote sio mahubiri, ni maisha. When you live a life that becomes a testimony, ni rahisi sana kumwonyesha mtu habari za Yesu naye akakubali. Haleluya. Amen. Kwa tujifunze kwa hilo, tuwalete wengi kwa Yesu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwake yeye. Karama za usemi. Karama za usemi ni unabii. Tunaenda sasa kwenye karama nyingine zile, kundi la pili. Unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha. Nitaanza na karama ya unabii. Haleluya. Watu wengi makanisani wanaipenda sana hii karama, kwa sababu wanahisi ni karama ambayo, unajua ni karama ambayo inaonekana kwa wepesi sana kanisani kuliko karama zingine. Na ndio maana utakuta makanisa ya manabii yana watu sana. It's made on the spot. It's on the spotlight. Everybody sees. Bwana asifiwe. Ni karama ambayo Mungu anaitoa kanisani, lakini cha msingi cha kuelewa ni kwamba hata mtume Paulo alisisitiza kwamba kila aliyeko katika mwili wa Kristo ana uwezo wa kuhutubu, wa kutabiri. Manake hata kanisa sisi sote tunatakiwa tutamani hii karama, kwa sababu ni karama ya kulijenga kanisa. You can prophesy if you desire. Sawa. Kwa kuhutubu, Wakorinto wa kwanza 14. Wakorinto wa kwanza 14, kwanza 14, 3 hadi 5. Nikupe intro hapo halafu twende. Inasema hivi: bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Haleluya. Halafu yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye, Biblia ya Kiingereza inasema whoever prophesies, ahutubuye hulijenga kanisa. Kwa hiyo unabii unakuja kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kuhutubu kunakuja kulijenga kanisa. Alafu anasema nami, mstari wa 5 sasa pale, pigia mstari wa, alafu unaomba kila siku, naambia Bwana ulisema hivi, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Haleluya. Hapa ndipo huwa tunawaambia watu wanaosema mbona wanapenda sana kunena kwa lugha. Hapa nataka nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Zaidi sana that you may prophesy. Sawa. Kwa Mungu anatamani kanisa la Wakorinto, na kama anatamani kanisa la Wakorinto waweze kutembea katika kuhutubu, na leo tuna maandiko haya tumeandikiwa, tunatembea nayo, hata sisi pia tunapaswa kutamani sana kuhutubu, tupate kuhutubu. Kwa nini? Anasema maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Yeye anayehutubu ni mkuu kuliko yeye anayenena kwa lugha, isipokuwa afasiri kile anachokinena, ili kanisa lipate kujengwa. Kwa kuhutubu, Biblia inatufundisha tunaweza tukahutubu. Lakini ukisoma pale pale pia nenda kwenye mstari wa 31, andika 31 hadi 33. Inasema hivi: kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja. Hebu sema, kwa maana sisi sote twaweza kuhutubu mmoja mmoja. Cheki Biblia inavyoendelea kusema. Inasema hivi, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Halafu anasema na roho za manabii huwatii manabii. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Mtume Paulo anaweka order. Anaanza kusawazisha, anawaambiaje? Nyote mnaweza kuhutubu mmoja mmoja. Haleluya. Isiwe fujo, lakini nyote mnaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili mwingine afarijiwe, mwingine ajengwe. Haleluya. Halafu anasema kwa maana roho za manabii huwatii manabii. Kwa hiyo hawezekani huko nabii anaongea huku na mwingine anaongea huku na mwingine anaongea, yaani kila mtu anaongea vya kwake. Hapana. Roho ya kuhutubu inakwenda kwa order. Ukikuta hakuna order, watu hawa hawajakuwa na hawajafundishwa. Kunasababishwa confusion. Roho ya Mungu haisababishi confusion. Lakini inaleta amani. Sawa. Kwa kuhutubu, kila mtu anaweza akahutubu. You have to desire. Na maana ya kuhutubu ni nini? Kutabiri ni nini? Is to speak under the inspiration of the Holy Spirit.
Unazungumza kwa kuwa inspired na Roho Mtakatifu. Maanake Roho Mtakatifu anakupa nini cha kusema. Lakini makusudi ya kuhutubu ni nini? Vitu vitatu. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 14, pale pale tumesoma mwanzoni. Mstari wa 3, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga, moja, kujenga, na kuwafariji, mbili, kufariji, na kuwatia moyo, tatu, kutia moyo. Kwa hiyo unabii unapotoka lazima unaangukia kwenye maeneo haya matatu. Haleluya. Mara nyingi unalenga maeneo makubwa matatu: kufariji, kujenga, kutia moyo. Bwana asifiwe. Lakini pia lazima ugundue kwamba nabii anaposema anasema kama kinywa cha Mungu kwa watu. Kwa unapokuwa unahutubu, Mungu anakutumia kama kinywa kwa ajili ya kusema na watu. Sasa kama Mungu anakuwa anatumia mwanadamu, mwanadamu is imperfect. Na ndio maana unabii wowote lazima uchunguzwe. You test the prophecy. Na ndio maana Biblia inasema wajaribuni manabii, maana kuna manabii wa uongo. Haleluya. Kwa hiyo sio kila nabii unamkubalia, unachunguza unabii. Unabii utokao kwa Mungu, kwanza hauwezi kucontradict neno la Mungu. Hauwezi kwenda kinyume na neno la Mungu. Yeyote anayehutubu halafu akahutubu kitu ambacho kiko kinyume na neno la Mungu, kataa. Kataa unabii huo. Kwa sababu Mungu hayuko kinyume na neno lake. Everything inakuja kuwa validated hapa kwenye neno. Bwana asifiwe. Sasa utawezaje kupima na kutest? Ni kwa sababu unatakiwa uwe na neno la kutosha ndani. Ukiwa na neno la kutosha ndani, una uwezo wa kupima unabii wowote unaokuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Pia unakuwa unawasilishwa kwa lugha inayoeleweka. Ni supernatural ability ya Mungu kukusemesha kitu, lakini nabii anakuwa anazungumza kwa lugha inayoeleweka na watu. Maana yake nabii anasema Bwana asema hivi na hivi na hivi na hivi. Niandalieni Asa, niandalieni Hepi, niandalieni Maria, nataka niwatumie. Mnaelewa hiyo lugha, si ndio? Kwa nabii anaposema anasema vitu ambavyo vinaeleweka, tofauti na mtu ambaye ananena kwa lugha. Bwana asifiwe. Kwa prophecies they speak intelligible language. Unabii unasaidia kuzungumza na asiyeamini, lakini pia na mtu ambaye ni mjinga katikati yenu. Hivi unajua kuna wajinga? Mjinga anakuwa mbishi kwa sababu hajui. Mjinga yote anakuwa mbishi, unajua hivyo? Asiyejua ni mjinga. Nyerere alisema asiyejua akishajuzwa basi anajua, ujinga unaisha. Haleluya. Hey. Sasa kuna hawa watu wanaitwa wapumbavu na wakorofi. Yaani hawataki tu kukubali, ila wanajua hii lipstick yani najua iko vizuri, lakini anaamua tu kukubishia haijakaa vizuri. Haijakaa vizuri. Tunataka tuangalie kwamba unabii unasaidia wajinga na wasioamini. Wakorintho wa kwanza 14. Pale pale. Nenda kwenye mstari wa 24 hadi 25. Kama unaandika andika pale. 24 hadi 25 inasemaje? Inasema hivi, lakini wote wakihutubu, kisha akiingia mtu asiyeamini, au nani? Mnafuatisha, kuna watu wanaandika tu wasome Biblia. Au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote, siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Na ndio maana unabii ni muhimu sana kwenye kanisa. Lazima tutamani kuhutubu. Tutamani, kwa sababu kila mmoja akiwa na hutubu afu akaingia mtu mmoja mjinga mjinga, mimi sielewi bana, mnajidaigi, mnanena kwa lugha, mnapiga tu makelele kama mmechanganyikiwa, alafu ghafla mnatabiri kwa ajili yake. Unaambia ha, sisi tumechanganyikiwa. Can I show you an example? Kuna wakati fulani hivi nilikuwa namfuatilia mchungaji mmoja anaitwa Alph Lukau. Ana flow sana kwenye unabii. Kuna mchungaji alikuja kanisani haamini unabii. Na ana kanisa la watu 300. Nikajiuliza mchungaji anafundishaga nini kanisani? Yule mchungaji alivyomuona akamuita akamwambia, mtumishi, wewe ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Kazi ya unabii sasa inasaidia. Ndio maana ukiwa na karama hizi ni muhimu sana. Akamwambia, wewe ni mchungaji na umekuja hapa ila hauamini unabii.
Akasema no, no, no man of God, I don't believe in this. Mbele za watu, washirika wote wakafanya uu. Akasema usijali. Alafu kabla ya hapa ulikuwa unaongea na rafiki yako. Rafiki yako anaitwa Jeremia. Akaanza kufunua mambo yake, ndo haya siri za moyo wake zinaanza kufunuliwa. Anasema hakika hapa kuna Mungu. Yule jamaa hakuendelea kuamini, akamwambia au mimi namfahamu Jeremia? Akasema sijui, labda mnajuana, mlipigiana simu, ndio maana unaanza kuniambia mambo haya. Akasema kwa mimi na Jeremia tunafahamiana. Akasema ushawahi kuongea na mtu yote hapa? Akasema sijawahi. Unamfahamu mtu yote labda kabla hapa? Akasema ni mara yangu ya kwanza. Ni mara yako ya kwanza? Akasema asante Yesu. Si hauamini unabii? Akasema Okay, tufanye kitu kimoja. Tunaweza tukafanya kitu kimoja. Na washirika walivyokuwa na nili yes pastor. Akamwambia sasa, kwani umeniambia mimi asubuhi umevaa na nili nguo ya ndani nyekundu? Akaanza kumwangalia kwa kushangaa. Kweli mchungaji nimevaa nyekundu? Akaanza kuonyesha, nimevaa nyekundu. Akamwambia tusiishie hapo. Umeniambia mfukoni mwako umebeba wallet alafu una noti mbili za kiasi fulani na una senti 3. Akasema toa hapo. Akasema kweli mtumishi, kweli nimebeba wallet hii hapa. Nina senti mbili. Umejuaje? Si uamini unabii? Akaanza kusema you are a true man of God. You are a true man of God. Siri za unajua mtu kwenda mbali akwambie nguo uliyovaa ndani, maana yake anataka kudhihirishia kwamba sio mimi ni Mungu. Na alifanya vile makusudi na alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alafu mbali zaidi cheki unabii unavyokwenda. Alivyomaliza akamwambia hivi, wewe uamini katika unabii, lakini nikwambie hivi, hata sasa ninaona kanisa lako lina deni ya miezi 3. Hamjalipa pango. Muujiza wako uko katika unabii. Kwa sababu muujiza wako uko hapa leo. Akasema mimi naweza nikakansel deni lako la miezi 3. Akasema fanya, fanya mtumishi wa Mungu, nimeamini wewe ni mtumishi wa Mungu. Unabii. Karama ya nini? Unabii. Akamwambia kesho nenda saa 9 utapokea simu ya mwenye nyumba. Atakwambia cancel na nili date limekuwa cancel. Deni lako. Saa 9 anasema pasipo kupungua dakika alipokea simu ya mwenye nyumba. Akamwambia mchungaji, ninajua hali imekuwa ngumu na tumekuwa tukiwadai sana. Sasa lile deni letu la miezi 3 tuliache tu tuanze upya. Unajua kilichofuata? Jumapili ijayo akaja na bendera ya mchungaji. Na amevaa t-shirt ya mchungaji yenye picha ya mchungaji hapa, aliyekuwa haamini unabii. Anasema huku kuna Mungu. Kuna Mungu. Kwa nini? Karama ya unabii inafanya kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana ukiwa unatembea katika karama, Mungu anakurahisishia vitu vinakuwa rahisi. Kuna watu wengine haubishani nao. Unaingia tu kwenye karama, unaanza kuoperate. Unawezaje sasa? Unapimaje unabii? Nimesema lazima uendane na neno la Mungu. Sio kila nabii anayekutabiria lazima ukubaliane naye. Kama unabii unakuwa tofauti na neno la Mungu, weka taa nyekundu. Lazima unabii pia umuinue Kristo. Andika hiyo. Lazima umuinue Kristo na sio kitu kingine. Unabii unatakiwa umuinue Kristo. Lakini pia kama unabii unakuja na jambo la wakati ujao, lazima litimie. Lisipotimia, manake jua yule nabii alikosea kidogo. Kama kuna jambo nabii amezungumza la wakati ujao, amekwambia ndani ya miezi 6 utaolewa, halafu miezi 6 ikipita hujaolewa, yawezekana alikuwa anakutia moyo ama hajamsikia vizuri Mungu. Bwana asifiwe. Sasa unawezaje pia kutoa unabii? How do you prophesy? Unawezaje kuhutubu? Kwa kawaida kabisa unawezaje kuhutubu? Na nikwambie, unapojifunza, unapokuwa huru, unapojiachilia mbele za Mungu akutumie, usiogope kufanya makosa. Mistakes are there. Hata manabii hukosea. Kwa muda mwingine mtu anapokosea usimwangalie kwa jicho la kumhukumu, muangalie kwa jicho la kwamba huyu pia anakuwa katika mambo ya rohoni, kwa sababu mambo ya rohoni tunayapokea kama watoto alafu tunakuwa nayo. Mtoto anapo trip mara ya kwanza akitaka kusimama anajiinua anasimama. Lakini watu wengi mambo ya rohoni wakikosea wanajihisi kana kwamba ndio waishie hapo hapo. Ah, Mungu nimedhalilika bana. Hapana. Mambo ya rohoni unakuwa taratibu. Kuna wakati utakosea, kuna wakati utasikia Unamwangalia huyu dada unasema, nasikia jina kama Clementina, anakuambia sio mimi. Mwambie ninajifunza kumsikia Mungu, lakini nitasikia zaidi. Usiogope. Kufanya makosa kupo. Bwana asifiwe. Unamuuliza jina lako, anasema Jessica. Ah, Jessica. Nishaona mimi nabii anatabiri, anatabiri, anamwambia mtu na yule mtu amekaa tu anasema amen, kumbe anazungumzia maisha huyu hapa. Yaani katika environment amepata maisha huyu hapa, lakini anahisi anazungumza na huyu. Akamwambia unajua Veronica, yani maisha yako yako hivi na hivi. Kumbe Veronica yuko huku kwa sababu anakuwa pia, lazima tumuelewe. Bwana asifiwe. Na ndio maana unabii huo unapimwa kwa watu waliokuwa matured katika kanisa. Unabii unapotoka, waliokomaa kanisani wanasikiliza, wanasema aha, huu kweli Roho wa Mungu yuko hapa. Ndio maana lazima tuwepo watu ambao tumekuwa katika mambo ya rohoni. Sasa kila siku unakuja wewe ni mchanga tu. Yaani tangia umeanza kuja kanisani wewe bado ni mchanga tu. Unavalishwa nepi, unavulishwa, yani hukui, umedumaa, hatari. Bwana asifiwe. Number 1, relax, don't be tense. Relax, jiachie. Just simply relax. Don't worry. Hallelujah. Just relax. Halafu cha pili, wait silently on the Lord. Msubirie Bwana katika roho yako. Sikiliza kwa ndani. Wakati umetulia, tumemwambia Bwana, naomba unisaidie. Nataka niweze kuhutubu. Nipe neno kwa ajili ya mtu. Msubirie Bwana, relax, usiwe na wasiwasi. Yeah, atasema nini? Msubirie Bwana katika roho yako, atasema na nini? Halafu achilia mind yako ifunguke kwa ajili ya kuweza kusikia roho wa Bwana. I mean sauti ya Bwana. Na pale ambapo atakapokupa mguso wake, jiachilie utumike kama chombo. When the Spirit of God touches you, release yourself to speak. Sawa? Kama chombo chake. Namba 4, lazima ukumbuke kipawa hiki kinafanya kazi kwa imani. Kwa hiyo usifanye kuliko imani yako. Warumi 12:6. Biblia inasema tumepewa karama hizi kwa viwango vya imani. Kwa hiyo kuna level ya imani hautakiwi kupita. Fanya kwa imani ya kile ambacho Mungu amekupa. It's supernatural, lakini unaipokea kwa imani. Namba 5, anza kuzungumza tena kwa unyenyekevu kile Mungu alichokupa. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Pastor Reinhard Hitler kutoka Vine. Ni nabii, is a prophet, huwa anatabiri kuhusiana na mataifa na mataifa. Na akawa anasema wakati Mungu anamfundisha kuhusiana na unabii, alimwambia sitokupa unabii ili ujisikie vizuri. Nitakupa unabii kwa ajili ya watu. Kwa sababu kuna watu wanahisi Mungu akitaka kumtumia kutabiri, anataka tu ajisikie vizuri, nitabiri nijisikie vizuri na mimi si nimeongea, nimeonekana. Nimeonekana naweza kutabiri. No, God gives you for his people. Sio tu kwa ajili yako, anakupa kwa ajili ya mtu. Watu waweze kujengwa, watu wafarijiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo sema kwa unyenyekevu, sio kwa majigambo na majivuno. Na unapokuwa katika unabii, kuna vitu nikwambie hivi, kama utatembea kwenye unabii, na Mungu ameniambia ataachilia vipawa. Kama utatembea kwenye karama ya unabii, usiwe na kiburi. Karama ya unabii ina maadui watatu. Mojawapo ni kiburi. Karama ya unabii ina adui mwingine, inaitwa fame, kujulikana. Unapopata jina kubwa, tayari unainua mabega, unamsahau Mungu, unasahau misingi. Na karama ya unabii inavuta watu attention zao. Kama ni mkaka, utavutiwa na wadada kwa sababu you have something to give. Utadondoka. Kwa you have to be careful. Usiraise mabega unapopata karama ya unabii. Kuwa humble. Bwana asifiwe. Be humble in your ministry. Kuwa humble katika karama yako, hata kama unaona kuliko wengine, hata kama unaona kuliko mchungaji. Kuna watu wengine Mungu kawapa karama ambazo anaweza kuona kuliko mchungaji, anaona kuliko askofu. Bwana asifiwe. Kuna askofu mmoja namfurahia sana, anaitwa Bishop nani yule wa Zambia, yule Bishop Phiri, Jacob Phiri. Anasema yeye ni bishop kanisani kwake. Anasema mimi nina mtindo mmoja, ninajua sisi sote ni mwili wa Kristo.
Kuna kijana wangu ana karama ya uponyaji jamani. Akiweka mkono hivi watu ugonjwa unaondoka. Watu wanadondoka. Anasema nikishamaliza kuhubiri unafikiri napata shida? Kwa sababu nimeshafanya hivyo. Niliitishaga mstari wa kwangu na yule kijana nikamuita pale nikaweka mstari. Mstari wangu na watu watano, wa kwake una watu 20. Nikasema kwa nini nijitie pressure? Wakati wa maombezi, kijana njoo shika maji. Ombea. Anakaa. Kwa nini? Anajua kuna kijana kanisani anatumika kuliko yeye kwenye hilo eneo. Kwa hiyo unapoinuliwa hata muda mwingine kuliko hata mchungaji, kuwa humble. Kuwa humble, tulia, nyenyekea. Unyenyekevu umuinua mtu. Ukiwa mnyenyekevu, hata kama ukiwa siti ya kule, utaletwa mbele. Warumi 12:6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani.